Ndio maana kombe la Afrika tunalisikia
Ni kweli ni mechi ya nne tunapoteza dhidi ya mtani, lakini naamini ndio mpira. Tunapongeza wachezaji wetu, walipambana vizuri, management imefanya kazi vizuri, mashabiki wamefanya kazi yao vizuri, lakini siku zote naamini kwamba kuna muda mwingine bahati inachukua nafasi. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na bahati wamepata point 3, otherwise tunakubali. Tuendelee na mambo mengine.
Marefali wote wanalipwa na yeye.
Mimi na siku zote nasema mpira ni mchezo wa hisia. Na hawa vijana wanapopewa dhamana lazima waende kuangalia namna ambavyo Watanzania au watu wanaangalia huo mchezo. Mimi nafikiri mmekuwa mashahidi waandishi wa habari.
Hapo vipi?
Clear penalty tu unakwenda unafanyaje?
Umezoom sana mwanangu.
Unakataa. Hii dabi brother. Hii dabi.
Zoom
Kuna muda mwingine tunatamani kusema, lakini vijana wetu hawa tukisema wanalalamika, lakini ukweli kuna muda lazima tufanyeje? Tuseme.
uko karibu sana.
Unapopewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17 katika taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60, akili yako inatakiwa uweke sawa sawa.
Hapo hapo. Atakayejichanganya kuiba leo.
Kwa sababu watu wanaumia, watu wanapoteza nafsi zao, watu wanapoteza mali zao.
Atakayejichanganya kuiba leo ni nani?
Ukiwa mtu mmoja unakwenda kusababisha kwa makusudi, kwa matakwa yako, furaha za watu kwenda kuzikatisha, watu hawezi kukupenda, hawezi kukuzungumzia vizuri. Leo mwandishi unakuja kuulizia habari za Kayoko, wewe hujaona waamuzi walichokifanya kile? Wewe si una macho? Wewe si unaona? Sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa vizuri. Wewe si mwandishi? Kama hujui kwa nini unaniuliza? Basi usiniulize jambo ambalo hujui. Wewe si umeniuliza mimi kwamba nimemwona mwamuzi? Wewe mpira umeangalia au kuangalia? Kama kuangalia sheria 17 zimetafsiriwa vizuri. Kama zimetafsiriwa kwa nini unaniuliza? Kama wewe ngoja, wewe usimuona sheria zimetafsiriwa? Mimi na mimi nahitaji maoni yako. Brother,
Amekutana nacho leo.
uwezo wa mwamuzi kila mmoja ameona. Sisi kama Simba tumekubali kwamba game imefanyaje? Tumepoteza. Tunawapongeza watani, wamepata point 3. Ligi ni marathon. Tunakwenda kufanyaje? Kujipanga. Lakini kimsingi bado tutaendelea kupambana, bado tutasupport timu. Inshallah mambo yatakaa vizuri na sawa sawa.
Kisugu, kwa namna ambavyo timu imecheza leo, imekuridhisha kwa namna gani labda?
Watu wa Simba wote wanaamini kwamba timu yao imecheza vizuri.
Ndio.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Watu wameona spirit ya wachezaji wetu, namna ambavyo vijana wamefanyaje, walivyopambana. Kimsingi nimesema kuna muda mwingine bahati inakwenda kufanyaje, inaamua. Mimi naamini kwamba bahati imeamua, mtani ameshinda, tunakwenda kujipanga, tunaangalia mengine.
Pengine labda kipindi cha kwanza mlipata nafasi ambazo pengine mngezitumia, hizi stori za Ramadhani Kayoko zisingekuwepo. Mchezo unaofuata mbele yenu pengine unaweza kuwa na pressure zaidi ya mchezo wa leo.
Mimi naamini kila mchezaji alitamani apate ushindi.
Sawa sawa.
Kila mchezaji ambaye alitamani, kila mtamani mpira akipata afanyaje? Afunge. Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine mazingira yanakuwa magumu, nia na madhumuni yashinde, bahati mbaya inafanyaje? Inatokea.
Sawa sawa.
Lakini spirit ya upambanaji mimi nafikiri kila mmoja ameona.
Sawa.
Uwezo wa Simba Sports kila mmoja ameonaje?
Ameuona.
Ameona. Na ndio maana leo mashabiki wa Simba hawalaumu timu yao. Wao walichoona kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Twende tena. Ongeza swali.
Bwana Kisugu, dabi ya nne mfululizo Maxi Mpia Nzengeli kwa mwiba kwa dabi ya tatu.
Mimi nafikiri hatukufungwa na Max. Tumefungwa na Dar es Salaam Africans. Ni game ya 4 tunakubali.
Malalamiko yamekuwa mengi sana kuhusu marefa wa Tanzania wanashindwa kutafsiri sheria, na ili walilikiri wenyewe kwamba TFF kwamba wamekaa na waamuzi ili kujadili kuwa tafsiri zao ziweze kuwa sawa. Hiyo unafikiri bado changamoto iko pale pale?
Mimi naamini kwamba katika upande wa waamuzi bado tuna changamoto kubwa. Na kuna mwingine sisi kama Simba tutamani sana kulalamikia waamuzi, lakini tulazimisha sisi tufanyaje? Tulalamike. Nimuombe sana kakaangu Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Ni mtu makini sana pamoja na management yote ya bodi ya ligi. Wende wakakaa chini wakatafakari namna ambavyo kamati ya waamuzi na waamuzi wanapokwenda kufanya maamuzi katika nini? Katika uwanja. Nafikiri nyinyi mmeona. Nyinyi mmeona hakuna mtu atafanyaje asiyeona. Nendeni mkarejee basi marejeo muone.
Kwa wengine wameenda mbali sana, wamesema kwamba game hizi za dabi wao wanatoa refari kutoka nje ili iweze kucheza.
Mimi nafikiri ingekuwa jambo jema na lingekuwa jambo bora sana.
Wewe unapitisha maoni haya ambayo wenzako nao pia
Na ndio maana sisi kama Simba tunaamini siku zote tunatamani kuona sheria 17 inaenda kufanyaje? Tafsiriwa vizuri. Na ndio maana mnashuhudia klabu bingwa tunakwenda kufanya vizuri, shirikisho tunafanya vizuri. Kwa sababu tunakutana na waamuzi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17. Mimi niombe sana kamati ya waamuzi. Na niwaombe sana vijana waamuzi hawa. Wanapopewa dhamana watafakari.
Wakimaliza mpira wanarudi uswahilini ambako Waswahili wanafanyaje? Watu wanakofanyaje? Wanakoishi. Mpira ni mchezo. Wawe makini na kutafsiri sheria 17 za mpira. Watu wanaumia. Watu wanapoteza ndugu zao, watu wanapoteza nafsi za watu, watu wanapoteza mali zao. Dabi blaza. Clears penalty tu unakataa. Serious. Goli unafuta. Faulo ile aliyopata ya goli ilitakiwa mpira uende wapi? Nendeni mkaangalie. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwapongeze sana mashabiki wa Simba wamejitokeza kuisupport timu yao, na niwaambie tu haya matokeo ambayo yatokea yasiwanyong'onyeshe, waendelee kuisupport timu yao. Mechi imeshaisha, tuna mechi nyingine ya Prison, tuunge mkono wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo. Inshallah, mimi naamini mipango ya Simba inakwenda kutimia.
Sawa, tunashukuru.
Shukrani.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela hawezi kuisha.
Ndio huu umetokea. Mmefungwa tena.
Ya tumefanyia ubaya, ubaya kama tunavyoona bado ubaya ubwela na ubaya tumefanyia kutokana na uamuzi ambayo sipendi sana kulalamikia maamuzi.
Panoi.
Lakini leo
Mulikosea wapi?
sipendi sana kulalamikia maamuzi. Lakini leo kidogo si muumini wa kulalamikia maamuzi, lakini leo kidogo uamuzi wa kibongo kidogo kuna muda waitathmini. Kuna muda na siku ipo watakuja kuvunja amani ya nchi. Maana ziko baadhi ya nchi wapo mashabiki washakuingia uwanjani, askari wanakuja uwanjani ni wadogo kuliko wana Simba tunaokuja au tunapenda mpira. Waamuzi Kayoko na wenzie, hebu kuna muda wajitathmini kidogo. Watu washakunjaga viti, ipo siku kuna watu watakuja kushuka. Maamuzi ya binadamu yapo, lakini kuna muda marefa sio maamuzi ya binadamu yanakuwa kwa ajili wanapenda kitu fulani. Hii mechi ilikuwa 50 kwa 50. Wakiacha icheze fair play, lakini kuna muda waamuzi walikuwa hawako fair play.
Ufanyeje?
Bigi Maxi Mpia Nzengeli.
Sasa kazi mmefanya ngapi kwani memo?
Mechi ya tatu mfululizo na wewe kwako unajisikiaje?
Na wakati mashabiki huku ndo wanatoka saa hizi.
Haiwezi kunyuma kutokana na ubora wake alikuwa nao, jinsi anavyojituma.
Kwa hiyo unasepa
Kuna mchezaji wa Young Africans ambaye anajituma 100% ni Maxi Mpia Nzengeli, anajituma sana.
eh? Sasa memo kazi hazijaisha huko akina Pasi Milendo wanatoka.
Max Mpia ilikuwa mchezaji ambaye anaonea gere Young Africans kuwa nao ni Max Mpia Nzengeli, anajituma, anakaba, anashambulia, ana assist, anafunga, anakaba, ana kila kitu.
Poa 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 poa. Ah, poa, mwambie azipandishe Fabi chapu.
Na
Bigi, nikushukuru sana.
pamoja zaidi.
Mwambie Fabi azipandishe chapu.
Jumla ya alimwa kutumaliza. Hapo nashangaa hata viongozi wa Simba wanalalamiki. Hata wachezaji naona walalamiki. Sijajua shida ni nini. Lakini mechi hii ilikuwa na kulalamika, kumkataa refari hata kuanzia kipindi cha kwanza, maana kwa tunyima magoli.
Tulia basi. Na dakika moja tu, mimi dakika moja tu, moja tu hapo na documentary.
Kwa kitu ambacho ametufanyia refari, ametufanyia kitu ambacho ni kibaya zaidi ambacho hakitakiwi katika marefari.
Nikuachie basi hata nakuachia hata mimi napandisha tu hapo.
Kwenye Kisugu yule pale.
Na nitashangaa bodi ya ligi kama wataendelea kumpanga katika mechi ambazo zina maamuzi kama mechi hii ya leo.
Pale pale mwanangu. Wale tumalizane nao afu ndo tupandishe. Wale kabla hawajachukuliwa, hamna hawajafanya interview sehemu yoyote.
Wakiendelea kumpanga mimi nitashangaa sana. Ni kitu ambacho hakileti hata, yani haileti tija katika mpira wetu wa Tanzania.
Hawajafanya interview sehemu yoyote.
Kupata refari wa hovyo kiasi hiki. Huyu refari ni wa hovyo na hafai kuchezesha Premier League. Refari kama huyu afu nashangaa tena anapewa mechi zingine anachezesha. Lakini refari hastahili kuchezesha hata ligi kuu. Hastahili kuchezesha ligi kuu refari wa design hii. Yeah.
Mchungaji, mara ya kwanza msimu wakati unaanza mlisema kwamba wapinzani wenu watalalamika kweli kweli, lakini nyinyi ndio mmeanza sasa.
Tumelalamika kwa sababu tumeona haiwezekani penalty ya hadharani kabisa mtu ananyimwa. Penalty ya pili mtu ananyimwa.
Mimi nimemaliza maswali sina.
Faulu inafungwa mtu anakuambia sio goli.
Sina maswali.
Mimi kilichonishangaza hata wachezaji wenyewe sijaona wakilalamika.
Si ndio hiyo hiyo swali ndio hilo hilo.
Maana yake ni nini? Wachezaji nao wanaonekana kama wamekubaliana na matokeo. Hii kilichofanyika leo sio fair kabisa. Na mimi narudia tena, bodi ya ligi kama wataendelea kumpanga huyu jamaa itakuwa sio ligi tena. Maana yake nini? Ligi inajishushia hadhi. Ligi ishaonekana kwamba ina grow. Ligi inaonekana kwamba inazidi kupanda, lakini kwa design hii ligi haiwezi kwenda. Referee hawezi kuchezesha michezo kama ile ya kijinga. Mtu penalty, sema ya penalty atoe penalty. Yaani maana yake kama alikuwa anasubiria Yanga dakika za mwisho apate goli aweze kufurahi. Kafurahi basi, kile kitu anataka kashakipata. Lakini kilichofanyika referee ndio aliyetunyonga siku hii ya leo.
Nikushukuru sana mchungaji.
Na timu imecheza vizuri, mtu asikudanganye. Simba imecheza vizuri sana siku ya leo, mtu asikudanganye. Simba imecheza vizuri. Ila referee ndio aliyekuja kutuumiza. Na referee atuumiza kadogo, atuumiza parefu. Wewe point penalty mbili, referee anazikataa zote. Huu unakuwa sio mpira. Na kwa nini referee wa design wanampanga kwenye Premier League? Referee wa hovyo kabisa huyu hafai. Wa hovyo kabisa. Na alikuwa anasubiria Yanga Afrika apate goli ili afurahi na akashafurahi. Lakini kilichofanyika leo hapo ni kwamba referee katunyonga.
Wana Simba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Refari nayo tumaliza. Mimi lawama siwezi kumpelekea kocha, lawama siwezi kumpelekea wachezaji, ila leo tuharibia pambano la leo ni refari wa mechi ya leo.
Asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amen.